Wakati nakuwa, nilizani kuwa na elimu ni kuwa na amani, kumbe nilichochola. Unaweza ukawa na elimu lakini hauna amani. Nikafikiria upande wa pili, yamkini nikiwa na mke mzuri, mwenye mwonekano mzuri, mwenye shepu nzuri, ni kuwa na amani, kumbe nilichochola. Nilifikiria wakati mwingine kuwa na pesa ni kuwa na amani, kumbe nilichochola. Nisikilize mwanadamu, amani ya kweli inapatikana kwa Baba. Amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Wako waliofanikiwa lakini hawana amani, wako wenye fedha lakini hawana amani, wapo waliosoma lakini hawana amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Baba. Yesu akasema, amani yangu na waachieni, amani yangu na waachieni, amani niwapayo mimi si kama ile amani ambayo ulimwengu unawapa. Amani patikanayo kwa Baba ni amani inayodumu, ni amani ya milele. Nisikilizeni watu wa mapema, kungali bado kweupe, ni heri ukafanya maamuzi kabla giza lijaingia, maana wakati wa mwisho umefika, wakati uliotabiriwa na Bwana umefika. Unahitaji kufanya maamuzi. Nisikilize mwanadamu, inawezekana katika roho unafikiria itakuwaje. Nisikilize, iwe naambia ya kwamba usisumbukie kesho yako, kwa kuwa yuko Bwana asumbukaye kwa ajili ya kesho yako. Ni heri leo ukafanya maamuzi ya kumpokea Yesu, ukafanya maamuzi ya kumpokea Yesu ili Yesu akupatie amani, akupatie amani. Na kitu cha ajabu ni kwamba ukishampokea Yesu akawa na Mwokozi wa maisha yako, anakupa uhakika wa maisha yako ya milele, anakupa uhakika wa kesho yako, anakupa uhakika wa maisha yako. Haleluya! Rikamontaposiata ripeseketa. Nisikilize maadamu nikisoma maandiko matakatifu yananiambia ya kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache mno, nazo zimejaa mateso, zimejaa shida, zimejaa nasa. Nisikilize mwanadamu, ila mato la kasia, ningekuwa nimepewa nafasi ya kuingia ndani ya moyo wako, ningelikusaidia kufanya maamuzi, ningelikwambia vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, maisha yako mwanadamu hayana maana yote katika hii dunia kama hauna Mungu ndani yako. Maisha yako hayana maana kama Mungu hayupo ndani yako. Inawezekana hujanielewa, inawezekana hujanielewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Petro katika Biblia, alikuwa ni mvuvi wa samaki. Huyu alivua samaki siku nyingi na siku nyingi, alikuwa ni mbobevu katika hilo eneo, lakini siku moja alikutana na huyu mwanaume Yesu, akamwambia Petro njoo, akamwambia Petro njoo. Inawezekana hata wewe leo unaitwa na Yesu lakini hujui maana yake. Petro naye hakuelewa maana ya kuitwa na Yesu, hakuelewa maana ya kuitwa na Yesu. Akamuuliza swali Yesu akasema, nimekufuata wewe nitapata kitu gani? Nimekufuata wewe nitapata kitu gani? Yesu akajibu akasema, utapata mara 100 duniani, mara 100 duniani. Nisikilize nikwambie, Ya. Nisikilize nikwambie, Yesu akajibu akasema, utapata mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Iramasiakata, upo duniani unatafuta kufanikiwa, upo duniani unatafuta kufanikiwa. Ukiwa na Yesu Kristo anakuhakikishia uzima wa milele, lakini mara 100 duniani. Liamante, ulifika wakati nabii Isaya anajifunua katika Israeli, anawaambia wana wa Israeli ya kwamba huyo Mungu tunayemtaja anafundishaga watu namna kupata faida. Inawezekana Katika mwili umewaza sana kutafuta faida, lakini faida hujaipata. Sikiliza nikwambie, faida ipo kwa Kristo Yesu. Yeye ni mwalimu wa kweli, yeye ni mwalimu wa kweli, hajawahi kushinda jambo, hajawahi kufeli jambo. Ukimkaribisha moyoni mwako, anakufundisha namna ya faida. Nisikilize maadamu, kitu kingine kushauri leo hii ni kwamba huyo Mungu tunayemtaja ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri, ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya! Unajua, inawezekana unatafuta utajiri kwa njia unazozijua, lakini nikwambie njia moja ya utajiri ni kumpokea Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunahubiri Injili si kana kwamba hatuna kitu. Fedha tunazo, Yesu tunaye, afya tunazo. Umkubali Yesu leo, umkubali Yesu leo, umkubali Yesu leo. Yesu akiingilia maisha yako katika eneo la usalama. Yesu akiingilia maisha yako unakuwa huru kweli kweli. Akasema Yesu anawaambia wale makuhani ya kwamba oh, nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawafanya kuwa huru tena kweli kweli. Upo huru ndani ya Yesu, upo huru ndani ya Yesu. Na zaidi ya hayo, huyu Yesu anaweka roho yake ndani yako. Biblia inaambia kwamba kwa kuwa alipo Roho wa Bwana, hapo ndio penye uhuru. Unatafuta uhuru wa maisha yako, mkubali Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakupatia uhuru kweli kweli. Oh, nazungumza uhuru, ni uhuru kwenye ndoa, uhuru kwenye biashara, uhuru kwenye maisha yako, uhuru kwenye ujana wako, uhuru kwenye kila ulicho nacho. Yesu anakupatia uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rikemantona, Yesu anakupenda na upendo wake ni upendo wa milele. Yesu anakupenda mwanadamu, na upendo wake ni upendo wa milele, na upendo wake ni upendo wa milele. Siku moja huyu Yesu aliandaa sherehe, na hiyo sherehe ipo inakuja siku moja. Akatuma watu waende njia panda, akatuma watu waende huko na huko kwenda kuwapatia mwaliko wanadamu. Wanadamu walitoa sababu zao, wengine wakasema ninayo biashara yangu, siwezi kuja huko, biashara yangu dharura. Wengine wakasema tunayo mashamba, tunakwenda kwenye mashamba yetu kuangalia. Nao wakakataa, wakasema hatuwezi kuja. Wengine walikuwa ni wanafunzi yamkini, walisema tunakwenda shuleni, hatuwezi kuja kwako. Yesu alighadhibika, alighadhibika Yesu alighadhibika, Mungu wangu akasema ya kwamba basi nendeni kila kona, muwaone wapita njia, muwaalike waje kwangu. Lile paseketonaya. Yesu anakupenda madamu, usikatae mwaliko, usikatae mwaliko, usikatae mwaliko. Usiangalie wadhifa wako ni wadhifa namna gani. Nisikize nikwambie, kuna watu wenye wadhifa, lakini kwa Yesu aligonga mwamba, waligonga mwamba, waligonga mwamba. Yesu ni mwanaume, tena ni mwanaume wa wanaume, ni Mungu kamili yule, anaweza mambo yote, anatenda mambo yote. Nilikuwa mahali na ubiri Injili kwa namna hii, nikawaambia watu ya kwamba ukimkataa Yesu umeyakataa maisha yako mwenyewe. Ukimkataa Yesu umeukataa utu wako mwenyewe. Nisikize nikwambie, na yasema nao kumaanisha, kwa sababu tokea nimembeba Yesu maishani mwangu sijaona huyu mwanaume akiniacha, sijaona akinitelekeza, sijaona akinitenga mwenyewe. Ikalamateya, Yesu ana upendo kwako, Yesu anakuthamini wewe.